Baada ya wiki 10 za kusubiri, hatimaye kombe la dunia la raga litang'oa nanga hii leo nchini Uingereza. Timu ya Uingereza almaarufu kama The Red and Whites itakuwa ikisaka kushinda kombe hilo wakiwa nyumbani kwa mara ya pili. Uingereza itachuana na Fiji kwenye mechi ya ufunguzi wa kinyang'anyiro hicho.
Timu ya Uingereza ilishinda kombe la dunia la raga mwaka wa 2003 nchini Australia baada ya kuwabwaga wenyeji Australia kwenye fainali ya kombe hilo kwa alama 20-17. Tangu mwaka huo vijana hao wa Uingereza wamekuwa na muda mgumu kujaribu kutoa kombe hilo kwa mara ya pili. Mwaka wa 2007 timu hiyo ilishindwa kutamba kwenye fainali baada ya kulazwa na Afrika Kusini, na mwaka uliofuata Uingereza haikumaliza katika nafasi za kwanza tatu. Licha ya hayo, timu hiyo imezawadiwa na nafasi ya kutoa kombe hilo nyumbani mwaka huu. Vijana hao watakuwa wakitarajia kuiga mfano wa timu ya mwaka wa 2003 watakapoanza kinyang'anyiro cha mwaka huu.
The trick is obviously to make sure we're prepared mentally and physically, to be emotionally ready for what's going to be a huge battle ahead, but not to be overcome by the whole occasion. But there's a lot of experience in the team now, and that's what's counted a lot in that performance against Ireland, and that experience should count on Friday night.
Make sure that we're just glued up on making sure that we bring what we need to bring, and there's only so much prep we can do on Fiji because they can do something out of nothing that then.
The Red and White watacheza mechi zao za makundi katika uwanja wao wa Twickenham. Kwa zaidi ya miaka 3 Uingereza haijapata kushindwa kwenye mechi ambazo wameshiriki katika uwanja huo. Na mwaka jana timu hiyo ilitoa kombe la Six Nations katika uga huo.
We've been working hard the past 2 weeks to try and rectify those situations. Obviously Fiji will pose a probably slightly different threat to the Irish, but we've worked on our game, tried to be the best that we can become.
Uingereza iko katika kundi moja pamoja na mabingwa mara mbili Australia, Wales, Fiji na Uruguay. The Red and Whites wataanza kombe hilo dhidi ya Fiji tarehe 18 mwezi Septemba. Robinson Okenye, KTN Michezo.